Maji tuweze kuendelea kujadiliana swala hili ambalo ni swala nyeti mno za malezi ya watoto. Mtazamaji, sijui kama umetembea sehemu mbalimbali ukakumbana na watu ambao wameanzisha hifadhi ya watoto yatima, wengine wasiojiweza. Leo tuko naye studioni ambaye ni mmoja anayefanya jambo hilo. Elizabeth, karibu sana.
Margaret.
Margaret, karibu sana Reverend. Ndio, katika kazi zako za hifadhi ya watoto wasiojiweza, je, ni mambo yepi ambayo umekumbana nayo mwanzo?
Mwanzo kuna changamoto mbalimbali kama saa ingine mnakosa chakula, saa ingine kama zile nyumba tumekuwa tukilelea watoto ni rento, so unakuta hata kulipa nyumba imekuwa ni changamoto, na karo ya shule, sababu tunaye watoto 23 katika sekondari na 4 wako university. Saa changamoto ni kuwalipia school fees. Yes.
Katika hii hali ya kuhifadhi watoto yatima, watoto wasiojiweza, ni nini ambayo ilikufanya ikachochea mpaka ukawa na wazo hili la kuwa na kuanzisha jambo kama hili?
Kitu ya kwanza, huu ni mwito, na haswa mi napenda watoto. Alafu mimi katika nyumba yetu tulizaliwa wawili na tulilewa tukiwa watoto 10, na nikaona ni jambo lizuri. Alafu nikaona watoto wengine kama sasa kanisa tulianzilisha Mathare Slums. So watoto wengine wa wale wa mama hawajiwezi walikuwa wanafungiwa kwa nyumba wakiwa infant, watoto wadogo wanafungiwa kwa nyumba. Na nikaona ni vizuri niwe na wachukua na waleta kanisani na waangalilia na tafuta wamama, tunasaidia hawa watoto, ndio hawa mama wanaenda kibarua wanapata kitu ya kukula. So hiyo ikanipea huo upendo mwingi sana na motisha, na nikaona ni vizuri, maana watoto wengi tulikuwa tunasaidia wamesimama vizuri hadi wa saa hii.
Hiyo motisha.
So nikaona tunalea mtoto, afya yake inakuwa bora. Wengine hata ni hawa wa HIV, mtoto ameachanishwa hivyo, apewi chakula. Nilipoanza kuwapea chakula, nikaona watoto wameanza kupata nguvu, na hiyo ikanifurahisha sana na ikanipea motisha.
Swali ambalo ningependa utuwekee wazi, Reverend Margaret Mwangi, hasa watoto hawa ambao ni yatima, umesema kuna wale ambao wana virusi vya HIV, vya ukimwi, mnawapata kwa njia zipi? Kwa sababu umesema sasa hivi kuna watoto karibu 26, bado idadi inaendelea kuongezeka. Mnawafikia namna gani? Mnatumia mbinu zipi kuwafikia?
Watoto kwanza niko na over 60, wako zaidi ya 60, 23 ndio wako high school, 4 wako university, hao wengine wote wako primary. Hao watoto kuna wale wengine huabandoniwa, wanatupwa, wanapatwa na polisi. So unaona wanaleta kwako, kama ni ile children office, pia wakipata watoto the mistreated ones, ama wale wametupwa mahali ama wameachiliwa ama pia wameathiriwa, pia wanaleta, tunaendelea kulea watoto. Na pia tunawapata hata kwa makanisa, haswa mimi ni mchungaji, so wachungaji wengi hunijua. Wakipata shinda kwa makanisa yao, wananipigia simu, tunajadiliana, na tukiona ule mtoto anastahili kusaidiwa, tunamsaidia.
Kuna kisa cha hivi majuzi kilichozuka ya kwamba wapo watu kutoka mataifa ya kigeni ambao walikuja nchini katika njia ya kumnusuru mtoto, katika hali ya kumsaidia, ikawa kumbe sio njia ya kumsaidia yule mwana, ikawa serikali imeingilia kati swala hilo. Ni njia zipi ambazo tutakaomjua mtu aliye wa ukweli kwa njia ya haki kwamba anataka kumsaidia mtoto huyu aliye na hitaji?
Italingana kulingana na mwito wa mtu, ama pia mtu akiangaliwa venye kazi. Kama mi nimefanya miaka 19 na nimekuwa sina dona yoyote. Mi kwa miaka 19 nimekuwa nikisaidiwa na well wishers. Na ni wale tu mtu saa moja na kusaidia, saa ingine hata hayuko, na unaendelea tu, wakati umepata unaendelea, na wakati hujapata bado unaendelea na kumtegemea Mungu. Italingana kama mtu anataka kusaidia mtoto ama ako na ule mwito, kutalingana hata ile miaka amefanya kazi bila usaidizi wowote, na bado ameshikilia pale akingoja Mungu atamsaidia. Na kitu ya kwanza Mungu anakujanga na anasaidia mtu. So italingana unafanya sababu ya pesa ama umepata dona, umepata msaidizi. Unaweza hata ambiwa na mtu nitakusaidia kulipa shule, na anakulipia term moja, anakulipia term mbili, anashindwa. So we ukija ushindwe, tutajua hukuwa na mwito wa kulea watoto. Lakini kama atashindwa na bado utegemee Mungu, tumaini lako uliweke kwa Mungu, utaendelea hivyo na Mungu ataleta mwingine ama ataleta pesa, ama unakuta shule tu mnaongea na mwalimu na anakungojea. So sana sana tutajua wale watu wa ukweli. Miaka ile mtu amekaa kazini, alafu matumaini yake iko wapi? Kama mtu matumaini yake iko kwa mtoto, ama tuseme ametumainia Mungu sababu ya mtoto, huyo Mungu atakuja na atasaidia ule mtoto kupitia mikono yake.
Katika Children's Home ulipokuwa ukihutubu pale Mathare, katika mtaa wa mabanda wa Mathare, baada ya vita baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 17, ukatudokeza kwamba ikakulazimu uhame kutoka Mathare ukaelekea wapi?
Sasa nilihama nikaelekea Kasarani. Hilo ni jambo moja la kuoneshana hali ya mwito. Maana wakati wa 2007 kama mtu angekuwa ameitwa angeachanishia watoto hivyo. Mi nilibeba watoto wangu wote na nikaenda pamoja na wale Mungu amenibariki nao. Mi nimebarikiwa na watoto wangu wanne. Alafu sasa hawa wa Mungu niliwabeba wote wanne na nikaenda kwa mama mkwe wangu hapa Kasarani. Tukakaa kwa muda kidogo, tukapata hizo nyumba za kukodisha. So kama singekuwa na ule upendo wa mtoto ama kutaka mtoto akae maisha mazuri, ningeacha watoto wote Mathare na nitoroke. Kitu ya kushangaza sana, nilikuwa mjamzito wa mtoto wangu wa mwisho miezi 7, na bado nilibeba huyo ako kwa tumbo na nikabeba hawa wengine wote, tukaelekea mpaka mji wa Kasarani. Saa tuko Kasarani Hunters.
Hivi nikiuliza kabla hatujahitimisha, kwa sababu unaona masaa yanazidi kukimbia, umesema well wishers wanakufadhili kupata vyakula, kupata karo, kupata mavazi ya watoto hawa. Labda kuna mtazamaji ambao yuko pale na anatamani angetumia njia zipi za kukufikia wewe? Unaweza ukatupa labda namba zako za simu ukampa, labda hata mtawasiliana baadaye.
Mtazamaji wangu, unaweza nipata kwa namba ya simu 0712 846 974. Nikirudia tena ni 0712 846 974.
Rudia tena hiyo namba.
Na ukifika pale Kasarani Hunters, Senegal Street, utatupata mahali hapo.
Asante sana, nashukuru zaidi kwa mahojiano na mwananchi mzalendo ambaye amekutazama kutoka sehemu mbalimbali. Swali moja la mwisho ndio tuweze kuagana. Wapo watu wengi ambao wana uwezo labda wa kufadhili watoto yatima, watoto wasiojiweza, lakini hajapatwa na huo moyo wa kupata njia za kuwa na jambo kama hilo. Huwa mtu anafaa kutumia njia zipi ndio Children's Home yake iweze kuhalalishwa na serikali?
Unaendanga unachukua, unakuwa uko pamoja na Children Department, alafu hawa ndio wanakuja wanakupea barua, wanakujaga inspection na wanaona ya kwamba unastahili kuwa ukilea hawa watoto na pia ndio ukuleteanga watoto. So unaendelea hivyo na wanakupatia barua ya kuendelea ukilea watoto. Yeah.
Asante sana. Mungu akubariki zaidi kwa kazi nzuri. Tutashirikiana pamoja kabisa mpaka ikiwezekana watu watakushikika mkono. Ni kazi nzuri unayoifanya. Kutoa ni moyo wala si utajiri.
Yeah.
Mungu akubariki zaidi.
Pia kama wakati huu tuko na hali ya kununua shamba hilo la watoto mahali tunakaa, na hiyo ndio changamoto ile iko kubwa sana. So kama tungepata wafadhili wakuje watusaidie kupitia hata hiyo namba yangu, wanaweza nipigia Watusaidie kununulia hawa watoto hilo shamba.
Asante sana.
Tungefurahia sana.
Asante, Mungu akubariki sana. Natumai watawasiliana nawe kupitia nambari hiyo. Mtazamaji, kutoa ni moyo wala si utajiri. Ni jambo ambalo litakuwa ni bora zaidi kama utahusika kwa njia moja au nyingine kumsaidia mtoto asiyejiweza. Mtazamaji, shukrani zaidi kwa kuzidi kuwa pamoja nasi kwenye Mizizi Wikendi. Mungu akubariki, Mungu akujalie na kuongoze katika kila jambo. Shukrani pia kwa kila yote aliyehusika kwa njia moja au nyingine kufanikisha Mizizi Wikendi. Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Evelyn Langat. Tukutane hapo kesho. Mungu awe nawe na kuongoze.